Umefukuzwa shule. Kama wewe umefukuzwa shule, kama huna mimba wewe utakuwa umegombania bwana. Naomba jibu moja katika hayo mawili.
Kaka, usichokijua wanawake tuna mahitaji mengi sana.
Tony, kwa mwanamke hivyo.
Yeah.
Fundi kama fundi.
Ush, ush.
Shando boy.
Achuzi apinga.
Shikamoo.
Marahaba, vipi? Monica yuko wapi?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Toka jana hajarudi.
Clarity. Kitu gani ambacho mnakitaka wadogo zangu? Kipi ambacho nyinyi mnakitafuta kutoka kwangu mimi? Eh? Yaani mtoto wa kike anaondoka tangu jana. Analala huko huko mpaka sasa hivi tunapozungumza hatujui huko alipoenda kaenda kufanya nini, huko alipoenda kaenda kutafuta hela, huko alipoenda kaenda kutafuta bwana. Eh? Hivi nyinyi mnataka kitu gani mimi Clarity? Eh? Licha maisha yote ambayo nyinyi hapa ndani mnaishi, lakini bado mna upumbavu ndani yake.
Lakini kaka, makosa ya Monica unanifokea mimi. Si umsubiri Monica mwenyewe uje umwambie.
Nyamaza! Umeshakuwa sasa. Unaota mapembe. Kwa unataka wote sasa humu ndani tuwe na manyonyo. Na mimi nionyeshe humu ndani, si ndio? Kwa nimsubiri uwe mpumbavu mwenzio? Eh? Yaani hapa ndani kula yenu ya shida, lala yenu ya shida. Kwa mmeona hapatoshi, mkaenda kutafuta mabwana huko nje ili mje hapa ndani na mimba zenu, si ndio? Maisha magumu yaliokuwepo hapa ndani, bado mnataka kuongeza mizigo hapa ndani. Wewe kiangalie sana kidole changu hichi, kina maana kubwa sana. Nimewachoka. Pundaka fadhiraka mbwa wa Israeli wewe. Licha matatizo yote mnaambiwa mnanipa, mimi naendelea kukubali, naendelea kuyabeba kama kaka, lakini bado mnaleta upumbavu. Ila itafahamika, naomba ndo nilichoona. Toka. Pumbavu. Na ole wako, umwambie kabisa. Umwambie. Hili swali limenichukiza kwenye maisha yangu. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Alafu mnachukulia tu poa eh? Nyinyi, yaani nyinyi endeleeni na hiyo hiyo tabia yenu nyinyi. Unda nyinyi. Mnachukulia tu vitu poa poa, mnachukulia vitu kawaida. Hii nyumba hii. Endeleeni na huo upumbavu wenu.
Wewe vipi tena sasa? Wewe Shalo, sina kuuliza wewe.
Nimefukuzwa shule dada.
Kufukuzwa shule? Kivipi?
Sijalipa hela ya mtihani wa mock. Lakini pia wamesisitiza nilipe ada. Nisipolipa ada siwezi kufanya mtihani wa mwisho.
Natoka hili naingia hili.
Shikamoo kaka.
Kitu gani ambacho nyinyi haswa mmekikusudia? Na lengo gani haswa ambalo nyinyi mmelikusudia kwangu mimi? Wewe pamoja na huyu mpumbavu mwenzio. Eh? Mnataka kunitoa roho?
Mnataka mama alipokuwa na baba walipokuwa waende kuniona mimi mbaya? Naongea na wewe.
Lakini kaka sunge.
Nyamaza. Tena wewe Kima, mimi nikiwa naongea unyamaze wewe. Nyamaza hivyo hivyo. Sikia. Baada ya kuwa shule muda huu huko nyumbani, mtoto wa kike. Alafu ukiangalia wewe ni mwanafunzi, unafuatisha hii mijenda heka hii, mijitu mizima. Eh? Sikia mdogo wangu, elimu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Kaka yako licha ninapoenda napambana, narudi naleta riziki nyumbani mnakula, lakini bado huko nyumbani sasa hivi asubuhi muda wa kwenda shule. Who are you? Wewe ni nani?
Nimefukuzwa shule kaka.
Tena ndio jibu ambalo nilikuwa nalitaka. Umefukuzwa shule. Kama wewe umefukuzwa shule, kama huna mimba wewe utakuwa umegombania bwana. Naomba jibu moja katika hayo mawili. Nijibu. Sinaongea na wewe.
Natakiwa nilipe hela ya mtihani wa moko. Lakini pia nadaiwa ada. Nisipolipa ada siwezi kufanya mtihani wa mwisho.
Kwa hiyo walimu wanasemaje?
Nipeleke pesa ya ada.
Daftari kwa mimi na mimi.
Nimeviacha shule.
Ah, see. Pole sana. Ila kuna changamoto. Lakini si niseme nini. Ila kiukweli mwanangu mimi hapa sina hata kitu.
Unajua Voni, wewe ni mshikaji wangu wa karibu sana.
Na
Na nimeona katika watu ambao wanaweza kunisaidia wewe ni mmoja wapo. Lakini mpaka sasa naona jitihada zishagonga mwamba. Nafikiria sana Sharon mwanangu. Unajua wazazi wametuacha afu mimi ndo kaka. Nipo kwenye wakati mgumu sana. Ni sawa na mtu kubeba container aliyakuwa sina nguvu yoyote. Basi poa, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
fresh mwanangu, mimi nikipata nini nitakushtua.
Haina noma mtu.
Ruhusa huu muombe mtu hela from nowhere. We.
Niambie.
Budi tu.
Unanichekesha zaidi.
Chekesha wapi mshikaji wangu hapo kwenye nimekaa nikaona mbona sielewi na mazingira yangu, niko nangoja hapa nifuate mwanangu sana.
Mhm.
Unajua wewe ndio jembe lako. Unadamshi mshikaji wangu, mimi nashindwa kuelewa mazingira yako, mazingira yako hayo.
Wewe. Hivi Tony, kwani hujafikiria hata kuwa na mimi? Acha urafiki.
Ule ukabinatu bene bene.
Yeah.
Bene bene hata bahasha yako yenyewe nakuangaliaga naonaga una na lolote huyu. Kwa uko na bahasha yako ile pale nakuchukua na kupeleka pale baa na kunywa vibia vyenu mwenyewe, mimi nakuchora tu mshikaji wangu.
Nilikuwa nakunywa mwenyewe, wewe hauna.
Sasa mimi si nilikuwa napita mtelezo, mzo kuteleza.
Eh.
Unachecha eh.
Hatari sana.
Cha.
Tony bwana.
Sasa wangu kipindi kile nilikuwa nakuangalia, nilikuwa nakutamani, lakini da leo maajabu rafiki yangu umeolewa, umetulia kama hivyo nafurahi. Mimi sina kuchukulia mwanangu.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Unajutia ujue.
Nenda huko.
Kweli unajutia.
Nijutie wapi? Oh ya Tony.
Unajifanya mbaya.
Teacher mtotali.
Vipi?
Bwana metali kivipi?
Mambo yanasemaje?
Bwana poa, maisha vipi?
Kama kawaida.
Bwana poa.
Vipi mume wangu?
Poa vipi?
Fresh, karibu.
Asante.
Tupo hapa na Tony.
Naona mmetulia nyinyi mmenjoy.
Tunapiga story. Ndio hivyo tupo.
Tumepoa.
Naona.
Sema nini mume wangu? Tony kaja. Tony kama unavyomjua hali yake. Kaja hapa kaniambia shida zake. Na mimi kama mpendo wangu siwezi kumtupa. Nimeambia subiri mume wangu arudi nimwambie. Ana shida ya 5,000 ya mdogo wake yule shule.
Basi hakuna shida. Tony. Hakuna shida ndugu yangu. Vipi kuhusu zile pesa nilizokuachia asubuhi?
Wewe tena.
Hazijabakia hata kidogo?
Wewe tena pesa uniachie mimi, unajuaga mimi kwa pesa zimeisha mume wangu. Tony unacheka nini?
Hamna. Mimi sina kujua long time, nakuchukulia tu maelezo hapa.
Unaona? Nishamaliza mume wangu, japo hata ingebaki 5,000 10,000 ningesema.
Poa basi hakuna shida. Tony, hamna shida ndugu yangu. Mimi nitakusaidia. Ila vipi sasa? Nipitie kesho kwa sababu sasa hivi nilikuwa sijajiandaa hiyo.
Yeah.
Ila kesho ukija mimi nitakupa, na kama utanikosa basi hata shemeji yako pale nitamwachia.
Haina shida.
Hamna shida.
Totally. Totally nipo hapa na mama la mama.
Basi
Mama la mama wewe.
Haina noma.
poa, mimi niko ndani.
Haina noma.
Kwangu mimi niko ndani.
Haya mume wangu nakuja kesho mapema hapo.
Haya.
Kesho mapema hapa nilichukua pesa na kuchukua kweli. Mapema tuende mpaka getini kana mnaninia kama vile dereva kwa kwenye gari ndogo.
Unanikimbia?
Hayo bwana.
Wewe bwana. Wewe naye, hebu tupige story.
Stori za nini bwana? Nenda nenda.
Tuko ndani nani?
Nenda bwana.
Mimi natamani hata niona yeye nikupe hata chumba.
Mimi nakuacha mshikaji wangu. Unipe chumba cha nini bwana? Hata magari. Mateta.
Poa bwana.
Cha poa. Chalia ala.
Niambie mzee baba.
Shwari vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Vipi umepata maagizo yangu mzee kutoka kwa brother yako?
Ah, ndiyo kaniachia.
Ndio.
Lakini hela iliyokuwepo haijakamilika, ni pungufu kidogo. Kama 8,000 hivi.
8,000. So kesi. Wewe mtunuku baridi mwanangu.
Basi buda.
Chali.
Bora baba la baba. Kama kawa.
Bwana shukrani bwana. Mwambie asante bwana.
Au sio?
Mwambie asante sana.
Fresh.
Au sio?
Buda mwanangu.
Sharia ara. Poa mdogo wangu.
Poa poa.
Akija mwambie nimechukua bwana.
Haina shida mzee.
Ukisikia kujituma ndio huko.
Nimepika kwa muda mrefu kweli, yani vitu kama hivi. Ugali mtamu.
Kaka, karibu.
Shikamoo kaka. Karibu tule kaka.
Mbona mnakula? Mna enjoy dada zangu. Clarity. Mnakula nyama? Mna maisha gani ya kula nyama? Eh? Shalom. Mnakula nyama sasa mnajisikia kula nyama. Hivi kwa nini hiyo pesa ambayo nyinyi mnakula nyama isitumike kwenda kuchukua hata tembele likawekwa hapo, hiyo hela mkaichanga huyu aende shule? Sinauliza.
Lakini kaka, siku moja moja sio mbaya.
Siku moja moja kula nyama, pesa nyama imetoka wapi? Mnafanya kazi wapi? Nauliza, mnafanya kazi wapi? Huku ni kutiana aibu. Ikiwa mtoto kabaki nyumbani, watu wanakula nyama, shuleni hajaenda.
Shikamoo kaka.
Kama heshima mali kula mwenyewe.
Na kama heshima mali, shikamoo na wewe. Ulikuwa wapi jana? Naongea na wewe. Ulikuwa wapi jana? Nijibu. Kwa hiyo sasa nyumbani kwako kushakuwa kuna waka moto, si ndio? Nyumba inawaka moto, nyumba sasa ina miba, si ndio? Nani aliyekufanya utoke hapa na miguu yako yote miwili wewe kenge, ukaenda kulala nje ya nyumba hii? Talk to me. Nijibu. Clarity. Nini unataka? Nini unataka? Wewe ndo mama mwenye nyumba unafanya upumbavu kama huu, si ndio? Sharon. Shule hakuna, mnafanya upumbavu. Huyu anaenda kwa wanaume, analeta leta hela mnakula, si ndio? Unataka tulee mimba anakuliza. Imekuwaje? Imeanza lini tabia wewe kulala huko kwa wanaume? Wewe. Niangalie. Narudia tena. Nikikuona unatoa miguu yako hapa, unaenda unapoenda, na kukata miguu. Toka. Wewe. Wewe si ndio unawafungulia hawa kenge hao? Hawa mbwa si ndio unawafungulia wewe? Sasa nione miguu yenu inatoka. Toka, ingia ndani. Toka. Toka. Sura zenu zilivyojaa kama paka wa Muhimbili. Yaani ni bora humu ndani angekuwa anaishi jiwe kuliko nyinyi mbwa. Tungefuga tu jiwe humu ndani linaenda tunatotolesha hata watoto. Kenge nyinyi. Sasa kule nitakuja nitapiga teke siku hapo.
Sijaelewa. Tangu mmeniita mmenikalia kimya. Kuna shida gani? Clarity. Sina kuuliza. Monica, kuna shida gani?
Kaka, nilikuwa naomba radhi kitendo nilichokifanya jana. Niliondoka bila kukuaga, lakini sio kwamba unavyonifikiria wewe. Sikuenda kudanga. Nilipata kazi kwa Wahindi. Niliwekewa shifti kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni ni 5,000. Ukilala huko huko ni 10,000. Kwa hiyo ndo maana jana sikulala nyumbani. Nilienda kutafuta hela, na sio kwamba nilienda kwenye mambo mengine. Na 10,000 hapa ninayo. Alichokiongea Monica ipo sahihi. Ni kweli alienda kutafuta kazi, ingawaje kaondoka bila kuaga. Alafu pia kaka, chakula tulichokipika leo haikuwa cha gharama sana. Tulitumia 3,000 tu, 1,000 supu, 1,000 ya viungo, 500 tukanunua unga, 500 iliyobaki tukachotea maji.
Mimi labda niseme kitu kimoja. Clarity, Shalom na Monica.
Nafanya yote yani kwa sababu ya kuwalea katika mazingira mazuri. Nafanya kila kitu kwa ajili ya kuwanyoosha katika ulimwengu wenu wa maisha yenu, kuwatoa katika namna moja kwenda katika hatua nyingine. Sisi ni maskini, lakini licha ya umaskini wetu tuliokuwa nao, hatuna sababu ya kuendelea kuwa maskini. Watu wengi wanasema ni maskini. Umaskini unaletwa nawe mwenyewe, na ndio maana naumia kuona ndugu zangu, maisha ambayo tumetokea mpaka hapa tulipofikia ni mitihani. Hatuna baba, hatuna mama, na mimi ndo kaka yenu wa mwisho. Mimi nimesimama pande zote mbili, lakini wewe umesimama kama mama. Clarity, nawapenda sana ndugu zangu. Mimi pia naomba mnisamehe, sikuweza kujua kama tungeweza kufikia huko. Kumbe dadangu alienda kupambana. Okay. Nina kiasi kidogo ambacho nimepata na shilingi 8,000. Tukijumlisha na shilingi 10,000 inakuwa 18,000, si ndio?
Ndiyo.
Sharon,
Abe kaka.
dada ameenda kutafuta hela kwa sababu yako, lakini pia kaka naye ameenda kutafuta pesa kwa sababu yako. Nahitaji usome Sharon, wewe ndio rais wa baadaye, tunakutegemea for everything, kwa kila kitu. Elimu yangu ya form 3 inanifanya mpaka leo naendelea kusurvive. Sasa basi, tusipoteze. Kama baba na mama walinifelisha, hawakuwa na pesa za kunisomesha, nilipambana mimi mwenyewe, niliuza vyuma nikafanya kila kitu ili niweze kumaliza, lakini ilishindikana. Sasa hata wewe pia nakuomba usome. Sijui unanielewa.
Nakuelewa kaka.
Mimi hapa na shilingi 8,000, nipe na hiyo shilingi 10,000 yako dada. Dadangu, nashukuru sana. Huo ndio upendo wa dhati ambao unasikia bwana, ndugu wanapendana, ndugu wanajaliana, ndio kama hivyo. Sina kikubwa, kidogo nitatoa, lakini lengo ni kumfanya huyu asome. Sisi wote tumeferi, wazazi wetu wametuferisha, lakini kuferi shule sio kuferi maisha. Na kama baba akakuacha au kakutupa, eti unasema kwamba mimi maskini, kwetu sisi maskini, hapana. Tuna mikono, tuna viungo, basi tupambane kwa ajili ya kufanya mazingira yetu na sisi afanye nini, yasogee. Shalom.
Abe kaka.
Dada jana ameenda kukesha kwa sababu yako.
Kama nilivyowaambia ndugu zangu, msingi ushapatikana. Tukafanye biashara kwa sababu shule haina umuhimu wowote. Kama mnavyojua mimi nimeishia form 2.
Laiti kama ningepewa zile hela ambazo amehangaika kunisomesha, nahisi ningekuwa mbali sana. Kwa hapo cha msingi tufanye tu biashara.
Ni sawa mdogo wangu unachokiongea. Sharon, sio kwamba hatukupendi madada zako. Tunakupenda sana. Lakini haya maisha tukisema kila siku tumtegemee kaka, itatukosti. Ni bora hii pesa iliyopatikana tukaifanyia biashara. Sawa mdogo wangu Sharon. Usijisikie vibaya mamangu, sawa?
Sawa.
Ah, kishandu kama kishandu.
Ya kamkuu.
Naona mwanangu umetula skani nini?
Unajua skani lipi, skani tulivu.
Skani la kibampani.
Ya.
Ah, kweli.
Skani.
Ah, bwana mimi nimekuja hapa na jambo langu.
Ya. Ya.
Na nimejaribu kulifikiria kwa makini sana.
Ya.
Lakini nikaona ngoja kwanza nifike hapa kwa mdogo wangu sababu maskani tumekaa wote long time hatujaonana.
Ya. Maskani tulivu hii.
Maskani ambayo haina mambo mengi kabisa.
Haina ng'ong'o. Ya.
Nimekuja hapa mimi na jambo moja. Si unamjua yule mdogo wangu Sharon?
Ah, wa kusoma ule.
Yule wa kusoma.
Ah, okay. Vipi kafanyaje?
Sharon bwana, shuleni kwao inatakiwa 25,000.
Kabisa.
Lakini tuna hela ada tunadaiwa 250,000.
Kabisa.
Yaani akili yangu mpaka imeshindwa kabisa kufanya kazi mshikaji wangu.
Da. Poa, hicho kipengele mwanangu.
Ndio maana nimekuja hapo mwanangu unipe hata wazo nafanyaje.
Si hatutakiwi kuishi kinyonge. Tushashije kinyonge mwanangu afu hapa mtaani kwetu. Wewe tula. Wewe tu. Wewe tula. Mimi nataka nikupange sasa misondo, au sio bwana?
Ndio.
Hapo mimi najua kabisa matatizo yako yote yataisha.
Yeah.
Unajua zile. Tufanye mpango mwanangu, au sio bwana? Tupige mshindo wetu mmoja tu wa kibabe ile paps, unajua?
Sikia. Yaani mwanangu mimi nitoke zangu hapa na familia nimeiacha nyumbani, niende nikaibe mshikaji wangu. Niende nikakabe mwanangu. Hivi fikiria ule mtoto wa mwisho anaishi vipi katika mazingira yangu. Na unajua wazi kabisa Sharon anasoma. Na muache katika situation gani ambayo mimi kama kaka. Hivi mwanangu umesinki mara mbili kichwani mwako au umeamua kulopoka tu kuniambia ushauri wa kipumbavu kama huo?
Sasa mimi mwanangu sijasoma, sijafanya nini.
Sio swala la kusoma mzee wangu. Wewe unachukulia poa mazingira ambayo unaniambia? Eh?
Si masimeni.
Usime ni wapi unaletea mimi usime ni kwenye maisha?
Kwa hiyo ina maana leo unanipinga uongo?
Sio nakupinga, wewe ni mpumbavu afu wewe una akili wewe. Kwa usela bado tunaendeleza usela au sio tuendeleze usela kuliko ni kufanya maisha. Wewe mimi mdogo wangu, mimi mwenyewe kakako nimefanya sana usela, dakika za mwisho nimeona haina issue yani. Niachane nao nitemane nao. Tushapotea sana, ndugu zetu wako wapi mshikaji wangu?
Washakufa sana.
Sasa kwa nini unanishauri bado upumbavu? Usela gani ambao tunaenda kuishi nao? Sikiliza. Kama umeshindwa kunishauri vitu vya msingi, bora mwanangu ukaendelea na harakati zako na maisha yako. Ukae mbali kabisa na mimi. Wewe mpumbavu nini wewe? Kwa mwanangu unachukulia tu kawaida, ni una take it easy kwamba poa tu. Nagwa atafanya kitu fulani, atafanya kitu fulani. Wewe usije ukanishauri tena ujinga wako. Kaa mbali sana na hizi area.
Unajua nini? Kwa maisha yetu sisi au si? Sasa piga mahesabu mwanangu, hujasoma. Sasa hivi una show gani labda nikuulize? Wewe una show gani ambayo sasa hivi unaendelea nayo ambayo inakuingizia mchongo?
Sasa show mwanangu utakwenda kufanya mambo ya ajabu. Hiyo show upumbavu.
Sasa mimi ndo mishe zangu hizo hapo.
Sikiliza, kama umeshindwa kunishauri vitu vya msingi mdogo wangu, basi wewe endelea na maisha yako ambayo umejichagulia. Wewe vipi bwana? Hivi mwanangu wewe vipi wewe? Bado una maisha ya kizamani zamani mwanangu, maisha ya kisela ya kizamani. Twende tukakabe. Mimi nina familia mzee na mdogo wangu anasoma na dada zangu na mimi ndo kaka nyumbani. We mjinga nini wewe? Kwa kazi yako kaa kijiweni tu kuvutavuta ganja, kushauriana upumbavu kama huo. Kwa mimi nikajua labda wakati mimi sipo mtashauriana vitu vya maana. Kishandu. Kiogope sana kidole changu mwanangu. Kiogope sana kidole changu nikikuonyeshea na maanisha.
Dua nene mwanangu, dua nene.
Dua neno wapi unaongea upumbavu? Dua nene, dua nene, dua nene kwenye upumbavu ambao unazungumza. Unazungumza vitu vya kijinga kabisa. Sasa endelea kuvuta bangi.
Au sio?
Na mimi nakuapia wewe, I swear to God, wewe lazima utakuwa chizi na hizo bangi unazovuta.
Da, labda uniloge wewe mwanangu. Labda uniloge wewe mboi wangu. Yaani wewe mwanangu hujasoma, hujafanya nini afu unakuwa mbishi kama hivi. Mimi nakuelekeza mambo ya msingi kama mwanao, au sio bwana? Ili mradi ile maisha twende hivi, ili mradi tunyoshe, afu dakika za mwisho wewe unakuwa ile unaletea uchwago. Hujasoma, hujafanya nini maskini wewe.
Shika panga, ingia lodi. Sasa mimi naenda kuishi nao, si unajua zile. Na mwanangu sipofosi hiyo dusko. Oa mdogo wako ule pale anatiwa mimba anaolewa juzi tu, juzi kati anaolewa, kesho kesho kutwa anaolewa. Afu poa. Ugaigae. Unajikuta msela kumbe msela dela. Oa we, haina hiyo.